Hakuna mwenye monopoli ya mawazo, wala kukaa kwetu mbele na kwa leo mgeni rasmi sio kigezo cha kuwa na hekima kuliko watu wote. Natamani kila mwananchi wa mkoa wa Arusha, wa makundi yote, wa kada zote, ajisikie fahari kuwa sehemu ya kuongoza na kuleta mabadiliko chanya katika mkoa wetu wa Arusha. Jambo la pili ambalo natamani mlifahamu, nishasema lakini fursa yangu kubwa leo niseme mbele yenu. Nishasema hakuna kuchangishwa mfanyabiashara wa mkoa wa Arusha. Michango ilishaisha. Kazi yako wewe ni kufanya biashara na kulipa kodi. Acha hiyo kodi ndio ifanye kazi ya maendeleo. Nimemwona mzee wangu hapa, baba yake mzee Hansi hapa. Siku moja kijana wako nilipata taarifa ya kwamba amefuatwa na watu kuombwa pesa. Za nini? Kuna jambo tunashirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa, tunaomba uchangie. Namba yake hata sikuwa nayo na mpaka leo sina, na sina sababu ya kuwa nayo. Niliokuwa nao pale nikawauliza, kuna mtu ana namba yake hapa? Akapatikana mmoja akasema nayo, nikamwambia hebu mpigie. Nilipompigia akasema bana, kweli kuna mtu alikuja na barua tuchange. Nikamwambia hivi tangazo kwani mlilisikia? Akasema tangazo nilisikia, lakini aliomba tuchange. Akasema haya mambo ya kupita huko nyuma nyuma huko uchochoroni huko ndio mambo ambayo mimi siyataki. Nikamwambia mpigie simu, mwambie akurudishie pesa yako. Na siku nyingine akija mtu akasema ametumwa kwa ajili ya kuchangia, wewe toa taarifa polisi tumchukue huyo mtu. Hatutaki kuwasumbua kwa michango. Imagine mkoa wetu ulivyo na shughuli nyingi. Tukianza kuchanga kuanzia asubuhi mpaka jioni, mtalipa kodi kweli nyinyi? Na miongoni mwa sababu ya kuwafanya watu wakawa ni wagumu hata kulipa kodi ni mamichango michango haya kila mara unamwona. Sasa mtu anawaza, nimeshalipa kodi, kafaida kadogo akaliko baki nako nataka ni invest. Alafu mtu anakuja kuniomba tena nichangie. Na unapoombwa kuchangia na mtu mwenye cheo kama cha kwangu, maana yake haombi peke yake, anaomba pia kukiwa na RPC nyuma yake, TAKUKURU yuko nyuma yake, kuna watu wa usalama wako pamoja na yeye. Unaogopa kwamba nisipochangia inawezekana nikaja nikatengenezewa mshkeli hapa, na kesho wakaja watu wa TRA wakafanya investigation, nitapigwa assessment mpaka ninyooke. Unaingia mfukoni unatoa. Hilo mkoa wa Arusha ni marufuku. Mwambie jirani yako, michango ni marufuku. Tunachotamani ni nini? Tunatamani watu wafanye jambo voluntary. Mwenyewe anajisikia faraja ya kwamba kwa nchi yangu, kwa kazi nzuri inayofanywa na Daktari Samia, na mimi naomba nifanye jambo langu hili hapa. Mathalan jana kuna mtu mmoja, juzi nafikiri, bahati mbaya rasi hayupo hapa, kaja mtu mmoja anasema bana, mimi nataka kujenga kituo kikubwa cha kukusanya damu. Kaambia hayo mawazo unatoa, ninazo hela zangu mimi nataka kujenga mwenyewe. Mwingine anasema mimi najenga kituo kwa ajili ya kansa. Halmashauri kuna kodi wanayokusanya, lakini kodi hiyo pia inakusanywa na TRA. Sisi upande wetu tumekubaliana, na sasa hatua zinaendelea vizuri, na Mungu akipenda kuanzia mwezi wa 7 tarehe 1 tunataka zile kodi zinazokusanywa na TRA ambazo ndani yake pia wanakuja watu wa jiji kuomba kodi, basi zikusanywe na mamlaka moja. Maana TRA ikija pale, ukilipa hiyo pesa unalipa na pesa halmashauri ya jiji, afu jiji watachukua hela yao huko huko serikalini, badala ya kuwa unapishana na OSHA, anakuja jiji, anakuja mtu wa mazingira, anakuja mtu wa fire, anakuja mtu wa nani. Inafika kipindi mpaka ofisi yako inatembelewa na watu wengi, utafikiri ni sehemu ya wafanyakazi wao, na kila mtu anakutisha kwa mamlaka aliyokuwa nayo na kufanya ufike hatua wewe mnyonge. Ukimaliza faili hili linakuja faili jingine, ukimaliza hili linakuja faili jingine. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 7, Mungu akituwezesha kwa namna ya taratibu za kisheria zikikamilika, kodi ambazo mnahusiana, mnaingiliana zitakuwa zinakusanywa na TRA. TRA itaweka mfumo wa kuwapa watu wa halmashauri ya jiji. Nikupe mfano mmoja mdogo tu. Wote hapa tuna magari. Ukienda pale kituo cha mafuta, ukinunua yale mafuta unakutana na asilimia 18 ya TRA. Pale unakutana na asilimia ya LEA. Pale unakutana na asilimia ya TARURA. Hakuna mtu wa TARURA, hakuna mtu wa LEA, hakuna mtu wa TRA, lakini kwenye mfumo tunajuana huku serikalini namna tunavyogawana pesa. Hicho ndio nataka tukifanye.
Na pilot study itafanyika hapa jiji la Arusha, na ikienda vizuri maana yake itachukua mkoa wetu, na Mungu ikimpendeza inaweza ikaenda kwenye mikoa mingine, ili tuondoe na kupunguza usumbufu mkubwa unaowasibu wafanyabiashara. La pili, tunakubaliana kwenye association zote kubwa, kwa mfano mzee wangu hapa mwenyekiti TCCIA au kakaangu pale mwenyekiti watatu, hawa viongozi wenye association kubwa wana wanachama katika association zao. Badala ya watu wa TRA kuwa wanaita mtu mmoja mmoja na mtu anawasumbua, wataenda kwenye association zenu. Na meneja huyu nimeshampa maelekezo. Sababu watu wengi wanajua cheo cha mkuu wa mkoa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama. Jamani, mkuu wa mkoa na wenye viti, yani mimi ni mwenyekiti wa kila, yani mimi mwenyekiti wa bodi ya barabara, mwenyekiti wa mambo ya RCC, ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama, yani ni mwenyekiti, na mimi pia ni mwenyekiti wa kikodi, kamati ile ya kikodi na utatuzi wa changamoto za kikodi, mimi ni mwenyekiti pia. Kwa hapa naomba maelekezo, mwenyekiti ni mimi, yeye anajua cheo chake. Yeye aje kwenu mkae naye, mkubaliane, mfanya biashara fulani anatusumbua, alafu nyinyi mnamwajibisha kwa mujibu wa taratibu za association yenu. Nataka nyinyi mwe sehemu, sio mnashangaa tu mwenzenu amechukuliwa na polisi, amechukuliwa na TRA, amechukuliwa siko wapi, kafungiwa biashara yake, hata mjui wakati ni mwanachama wenu. Mahusiano haya yatatusaidia sana kupunguza kero na migogoro, na hatimaye kila mtu atakuwa na fahari. Association zenu zitakuwa na nguvu pia, ili wanachama wajue, aha, nikiwa mwanachama wa TATO, TATO itanisimamia na kutetea haki zangu nisionewe. Ukiwa nje ya TATO, ukawa labda huko let's say ile chama kingine cha Tanzania Women Association kinachodili mambo ya tour operator, au ukawa kwa wale ndugu zangu Tanzania Local, ukawa kwingine kule kwenye Mapota Association, huko kwa mzee wangu hapa TCCIA, maanake kokote utakako kuwepo, organization yako itakuwa ni mwamvuli pia wa kukulinda wewe usionewe na wale watu wabaya. Kwa nini? Kwa sababu hatutaki kodi ya dhuluma. Hatutaki kumkandamiza mtu, kumbambikizia mafedha mengi, kuua biashara yake, alafu mwisho wa siku si tu kwamba tunaua biashara yake, tunaumiza pia Watanzania wenzetu ambao wanafanya kazi kupitia mwamvuli wa kampuni yako ambayo wewe umeanzisha. Kwa hiyo tumeshakubaliana na ameanza vizuri, na mimi na matumaini yangu makubwa. Na
Mamlaka ya Mapato Tanzania tumekuwa na utamaduni wa kurudisha shukrani kwa walipa kodi na kuwapa heshima kwa ushirikiano, lakini kubwa zaidi kwa kulipa kodi stahiki na kwa wakati. Na kwa mwaka huu tumetoa tuzo za walipa kodi bora waliofanya vyema kwa mwaka 23-24, na kitaifa tuzo hizi zilitolewa pale Dar es Salaam siku ya tarehe 23 Januari 2025, na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa heshima hiyo tunaamini tuzo hizi ni kubwa sana. Kwa hiyo ningeomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kutambua umuhimu wa tuzo hizi. Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais. Awali ya yote, Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutufikisha siku hii ya leo. Kama nilivyokwisha kutangulia kusema, pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa namna ya pekee nichukue fursa hii kukushukuru wewe mwenyewe binafsi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na shughuli zako nyingi, lakini umechukua nafasi yako na ukasema uhudhurie sherehe hizi. Najua ulikuwa na kazi nyingi sana na safari nyingi. Umetuheshimisha, tunakushukuru sana.
Pastor Ezekiel anaingia Tanzania. Ni siku tatu za ishara, miujiza, maajabu na uponyaji tele na kuliombea taifa la Tanzania. Huduma ya New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya na Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania Daktari Joshua Mwatiara wanamleta Tanzania mtu wa Mungu Pastor Ezekiel katika mkutano wa siku tatu pekee mkoa wa Kilimanjaro. Eneo ni katikati ya Boma Ng'ombe na Kia, kituo cha Mijohoroni, kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi wa 3 2025, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Wamepona na kufunguliwa wengi, hauna sababu ya kuteseka tena.
Madhabahu ya kifamilia iliyotesa babake babu babako imekufikia, ivunjwe na nguvu zote.
Kwa maelekezo piga simu namba 0774781537. Watu wote mnakaribishwa.